Wakati wa Yesu anafanya huduma yake hapa duniani alikutana na wapinzani wakubwa wa aina tatu. Na bahati mbaya au bahati nzuri hao wote walikuwa ni watu wa nyumbani kwake, kwa maana ya Wayahudi au Waisraeli wenyewe. Kwa kundi la kwanza ambalo lilimsumbua sana, tukianza na kiongozi wa nchi ambaye alikuwa ni mfalme katika yale maeneo ambayo Yesu alikuwa amezaliwa, amekulia na anatembelea, yalikuwa maeneo matatu: nchi ya Samaria, nchi ya Galilaya na nchi ya Uyahudi. Na hapa pote kulikuwa na wafalme. Kwa hiyo wa kwanza alimsumbua sana alikuwa ni Herode au Maherodi, kwa sababu Herode ni cheo. Na wakati wa Yesu walionekana Maherode au viongozi katika ngazi hiyo ya ufalme walikuwa sita. Kuna yule wa kwanza Herode ambaye alikufa baadaye wakati Yesu tu amezaliwa, akatafuta kumuua. Baadaye alipokufa ikabidi Yesu arudi sasa akiwa mtoto mdogo, mtoto mchanga kabisa. Alafu akakutana na Maherode wengine ambaye mmoja wapo ni yule aliyemuua Yohana kwa kumkata kichwa, na wengine kina Agripa ambao walifanya kazi wakati wa kina Paulo. Lakini kundi lingine ambalo lilimsumbua sana Yesu ilikuwa ni Mafarisayo pamoja na Masadukayo. Mafarisayo hawa ni maseparatist, yani walikuwa wanajiita watengwa au wateule. Ilikuwa ni kundi maalum ambalo ni wanazuoni waliobobea kwenye elimu ya dini. Actually Mafarisayo leo hii ndo hawa wanajiita ma Orthodox Church. Yeah, kanisa la Orthodox hawa ni yani limetokea kwa ili kundi la Mafarisayo, na hawakuwa wabaya sana kwa sababu walikuwa wanasimamia dini na hususani Torati. Kwa hiyo misingi yao ilikuwa katika sheria ya kuandikwa ya Torati pamoja na oro, kwa maana yale mapokeo ya wanadamu ambayo reflection yake inatoka kwenye ile sheria iliyoandikwa na Musa au Torati. Na wakati mwingine hata Paulo naye mara kadhaa katika Matendo ya Mitume 26 mstari wa 4 na 5, lakini pia Matendo ya Mitume hiyo hiyo 23 mstari wa 6 mpaka wa 8, utaona Paulo mwenyewe anakiri kwamba yeye alikuwa ni Farisayo na pia ni mwana wa Farisayo, lakini anajitenganisha na Masadukayo. Sasa Masadukayo na wenyewe wametokea katika kundi hilo hilo la wana wa Israeli. Kwanza tafsiri ya neno Sadukayo manake ni wana wa Zadoki au Sadok. Kama unakumbuka ndugu mtazamaji, kama unakumbuka kwenye historia ya Daudi alikuwepo na manabii wawili wakati wa utawala wake. Alikuwa na manabii, I mean makuhani. Kuna tofauti kati ya makuhani, alikuwa na makuhani kadhaa, lakini katika utawala wake kiongozi ambaye alikuwa ndo mkuu wa dini wakati akiwa mfalme alikuwa anaitwa kuhani. Sasa alikuwa na makuhani wawili, wa kwanza alikuwa anaitwa Sadoki na wa pili alikuwa anaitwa Abiathari. Actually wakati Daudi anasumbuliwa sana, wakati ule anasumbuliwa na Sauli kabla ya kuwa mfalme, huyu Abiathari alimsaidia sana. Lakini Abiathari alikuja kugeuka baadaye wakati wa kumwapisha mtoto au mrithi wa mfalme Daudi, na badala yake huyu kuhani wa pili alikuwa anaitwa Sadok ndo akamsupport, kwa maana ya kwamba Abiathari alikuwa anataka Adonia ambaye alikuwa ni mtoto wa nne wa Daudi ashike ufalme, lakini Mungu tayari alikuwa ameshamteua Suleiman. Na wakati huo Daudi alikuwa ni mzee. Kwa hiyo zile kukurukakara na usumbufu na ule nini, aliyesaidia mpaka Suleiman akawa mfalme ndo alikuwa ni huyu Sadoki. Sasa kwa namna hiyo Sadoki pamoja na Ukoo wake na familia yake wakaonekana kama ni tunasema wapambe wa mfalme. Yaani ni watu ambao wana support yale matakwa ya mfalme. Kwa hiyo ikabebwa hivyo, ni miaka mingi ikawa imepita, kwa sababu tofauti kati ya Daudi pamoja na yani wakati wa Daudi mpaka Yesu anakuja kuzaliwa ni miaka mingi, takriban miaka 1000. Kwa hiyo ikawa inaonekana kwamba katika familia ya kikuhani wale ambao wanamsapoti mfalme ni Sadoki. Sasa hii ndo asili ya neno Masadukayo. Na Masadukayo wakati huu wa Yesu pia waliendeleza ile ile tabia yao ya kumsapoti mfalme, na wakati huu mfalme alikuwa anaitwa Herode kwa maana ya cheo au nafasi, which means kwa kifupi tu habari ya Masadukayo inaanzia hapa, au historia ya Masadukayo inaanzia hapa kwa kifupi. Na hawa Masadukayo tofauti na Mafarisayo, hawa walikuwepo hawaamini vitu vitatu, walikuwa hawavikubali kabisa. Kwanza walikuwa hawaamini kwamba kuna ufufuo. Kwa sasa waligeuka baadaye wakawa tu wakawa machawa tu wa kiongozi wa nchi, lakini wakawa against ule ukweli wenyewe. Cha kwanza unaweza ukakutana na habari zao katika hiyo mistari niliyoitaja ya Matendo ya Mitume 26 mstari wa 4 na 5 pamoja na 23 mstari wa 6 hadi wa 8. Utaona walikuwa hawaamini ufufuo. Wao wanaamini kwamba mtu akifa amekufa. Hakuna habari ya ufufuo wala maisha baada ya kifo. Na wanaamini pia kwamba Mungu baada ya kuumba dunia kila kitu kinajiendesha automatically baada ya uumbaji tu. Sio kwamba waamini kwamba Mungu hayupo, wanaamini yupo, lakini ameweka kanuni ambazo zinajiendesha zenyewe automatically. Lakini pia hawaamini hata uwepo wa malaika. Na tatu, hawaamini habari za roho, kwamba mwanadamu ana roho ya kwamba akishakufa ile roho itakuwa inaishi na kadhalika. Tofauti na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa na matatizo yao, walikuwa na ubishi wao, kwa sababu walikuwa wamestiki tu kwenye Torati, lakini haya mambo yote matatu wao walikuwa wanayaamini vizuri kabisa. Ya kuhusiana na Herode au Maherodi, labda tusome andiko kutoka katika kile kitabu cha Marko 12:13. Walikuwa wanaitwa Maherodi. Nitafungua katika kile kitabu cha Marko 12:13, Biblia inasema hivi: wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Kwa hiyo Maherodi kilikuwa ni chama cha kisiasa, kilikuwa ni chama tawala, na kiongozi mkuu wa chama hiki tawala cha kisiasa kabisa alikuwa anaitwa Herode. Kwa hiyo kwa ujumla wake wale walikuwa wanaitwa Maherodi. So Maherodi actually sio Warumi, na ukifuatilia vitabu vya historia hawa walikuwa wanaitwa Edomites, yaani ni kizazi cha Esau. Kama mnamkumbuka Esau, yule ambaye aliuza urithi, eh? Ya, huyo huyo. Sasa ali generate kizazi cha Esau kiliendelea polepole chini kwa chini, na huyu Herode actually ni neno ambalo linatokana na lugha heroes, kama mashujaa au kama viongozi. Kwa hiyo huyu Herode ambaye ni Herode the Great, yule ambaye alijenga lile hekalu, kama unakumbuka lile hekalu ambalo Yesu alikuwa analitumia lile kuhubiri na nini, lilijengwa na Herode huyu huyu. Kwa hiyo mifumo ya Warumi ilikuwapo inajiadapt, walikuwa wanajialign na uongozi au ule uongozi wa kitamaduni wa Wayahudi. Kwa hiyo unaona Warumi, kiongozi wa ambaye alikuwa anatoka Urumi ni Kaisari ambaye alikuwa kiongozi mkuu, lakini kulikuwa na mtu anaitwa Pilato. Sasa hawa ndo walikuwa viongozi wakuu au walikuwa watawala wa eneo lote lile kwa wakati huo. Kwa hivyo huu uongozi au niliowataja Maherodi, Mafarisayo, Pamoja na Masadukayo. Hawa walikuwa ni Wayahudi kabisa, lakini walikuwa wanafanya kazi kwa karibu na serikali ya Kirumi, na ndio maana zile zile kanuni, kwa mfano Bwana Yesu alihukumiwa kutokana na andiko ambalo linasema alaaniwe aangikwaye juu ya mti. Kwa hiyo aangikwaye juu ya mti, ili ilikuwa alipo ile andiko au hii sheria haikuwepo kwa Warumi, waliitumia Warumi ndo waliomsulubu Yesu, lakini wakatumia sheria, kanuni na tamaduni za Wayahudi. Kwa hiyo hata waliokuwa na wakati Pilato anataka kumwachia Yesu, Wayahudi ndugu zake Yesu ndo walikuwa wanasema asulubiwe asulubiwe, kwa sababu zile sheria zao za Warumi zilikuwa zinamwacha Yesu akiwa hana hatia. Kwa hiyo Maherodi pia ni ndugu zake Yesu, walikuwa ni Wayahudi. Ya, kuhusiana na Daudi, ukitaka kujua habari za Daudi na uimbaji, ni vyema kwanza ujue historia ya uimbaji. Labda nikupe kionjo kidogo tu cha kutafakari. Biblia imeandikwa kwa mtindo wa flashback tunasema. Kuna matukio ambayo yametangulia kuandikwa lakini hayakutangulia kutokea. Kwa mfano, kama Biblia ingekuwepo inaandikwa kwa series, basi Isaya 12 ilipaswa kuwa kabla ya Mwanzo. Kwa nini? Kuna tukio lilitokea pale kwenye Isaya 12 ambapo tunamwona shetani anaimba, alafu akakosa, alafu akatupwa duniani. Kwa hiyo tukio la kwanza kurekodiwa kihistoria ni tukio la uimbaji. Na hii inamaanisha nini? Mungu anaheshimu sana uimbaji kuliko ofisi yoyote. Sasa wakati Mungu amemuumba Adam, akawa anataka establish music na uimbaji, lakini akamkosa ndani kuanzia Adam mpaka wakati wa Musa. Mungu alikuwa anatafuta mwimbaji, alimkosa. Wakati fulani alitaka kuintroduce kwa watoto wa Lameki, lakini wakazingua. Mungu akaamua achane nayo. Kwa hiyo kina Abraham, kina Isaka, kina Yakobo habari za uimbaji hawazijui wala hazipo. Kwa hiyo Mungu akaestablish uimbaji kwa mtu mmoja ambaye alimpenda sana. Of course, sio uimbaji tu, hata maombi. Hawa wote waliotangulia hawajui kitu kinaitwa kuomba. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuomba kwenye Biblia na mtu wa kwanza kuimba kwenye Biblia alikuwa ni Musa. Kwa nini? Nafasi ambayo alikuwa anaishikilia uimbaji ambayo Mungu aliestablish kwake alikuwepo ni Shetani, kama mnakumbuka. Na Mungu alimuumba Shetani kwa ustadi mkubwa kabla hajaasi kwa sababu ya uimbaji. Kwa hivyo alikuwa makini sana kuangalia ni mwanadamu gani wa kwanza apewe kitengo cha uimbaji, na kura ikamdondokea Musa. Sasa watu wengi hawajui ya kwamba Musa sio nabii wala sio kuhani. Kaka yake alipewa ukuhani na dada yake Miriam pia. Kaka yake alikuwa anaitwa Haruni, yeye ndo alipewa ofisi ya ukuhani. Na dada yake Miriam pia akawa kuhani wa kwanza mwanamke. Mtoto wa tatu ambaye ndo Musa, yeye hakuwa kuhani, hakuwa nabii. Kwa nini? Nabii ni yule mtu ambaye kwa mara nyingi nabii anaongea kwa mafumbo. Kwa Daudi anakosa vigezo vya kuwa nabii kwa sababu yeye alikuwa anaongea na Mungu live, na Mungu alikuwa anamuonyesha, alikuwa anamfanyia visualization, alikuwa anamuonyesha, alikuwa anamwambia, yeye akawa tu anaandika. Ndio maana kwenye lile sanduku la agano linaitwa sanduku la ushuhuda. Sanduku la ushuhuda kwa nini? Mojawapo ya vitu ambavyo Musa aliviandika ni pamoja na uumbaji. Unaweza ukajiuliza habari za uumbaji nani aliziona? Wakati Adam mwenyewe ndo anaumbwa. Hata wakati amelala alafu akatolewa ubavu wake na akaumbwa mwanamke, hakuna mtu aliyeona. Na tofauti kati ya Adam na Musa ni zaidi ya miaka 2000. It means kwamba kizazi chote hawa kina Ibrahimu hawajui habari za kutolewa kuanzia Adam mwenyewe ajui kama alivolaza ubavu ulitolewa akaumbwa mwanamke, ajui matukio yaliyotokea kwenye bustani, ajui chochote kuhusu Jua liliumbwaje? Hawajui, wote hawajui, kina Ibrahimu, kuanzia Adamu mwenyewe, narudia tena. Yeye ameumbwa akakuta kuna jua, lakini hajui liliumbwa siku ya ngapi. Mungu aliificha hii siri, akaja kumpa nani? Musa. Na kwa sababu Mungu alimpenda sana Musa, na ndio maana akawa mwanadamu pekee ambaye amezikwa na Mungu mwenyewe. Yaani msiba wa Musa au mazishi ya Musa yaliratibiwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mojawapo ya vitu ambavyo alipata huyu bwana ni pamoja na kuanza uimbaji. Kwa maana hiyo, wimbo wake wa kwanza ambao aliuandika Musa unaitwa Farasi na Mpanda Farasi, ambao utaupata katika kitabu cha Kutoka sura ya 15. Lakini wimbo wa pili ambao aliuimba, ambao ndio mkubwa kabisa, kwa kifupi tunasema hivi, unaona mataifa yote duniani yana kitu kinaitwa nyimbo za taifa. Ndugu mtazamaji, unaweza usiamini, lakini wimbo wa taifa wa kwanza ulitungwa na Musa na alielekezwa na Mungu auandike katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuanzia 31, 32, 33. Musa anaelekezwa na Mungu ya kwamba aandike wimbo, na ule wimbo ukawe ushuhuda kwa taifa la Israeli, wawe wanauimba kila wakati. Kwa hiyo unapozungumzia national anthem, the first person kutunga wimbo wa taifa na ukawa unaimbwa na taifa lenyewe la Israeli alikuwa ni Musa. Na ndio maana hata kwenye Ufunuo Yohana alizungumza habari ya wimbo wa Musa pamoja na wimbo wa mwanakondoo. Sasa kama unataka kuchambua vizuri zaidi kutoka hapo, utakuja pia kwa wana wa Yakobo au wana wa Israeli. Wana wa Israeli, tazungumzia kidogo hawa wanne wa kwanza. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Rubeni, wa pili alikuwa anaitwa Simeon, wa tatu alikuwa anaitwa Lawi, na wa mwisho katika hao wanne alikuwa anaitwa Yuda. Sasa hao wengine pamoja na hawa wa pili wa mwanzo hawana matukio, ila Mungu aliamua kuambatana na Lawi pamoja na Yuda mpaka mwisho. Kwa mfano, na haikuwa bahati mbaya, hawakuchaguliwa tu bahati mbaya. Lawi kuna kitu alikifanya akiwa na ndugu yake anaitwa Simeon ambaye ni mtoto wa pili, lakini Simeon hajatajwa kwa sababu idea hii ilikuwa ya Lawi. Baada ya ndugu yao aitwaye Dina kubakwa, yeye ndo alitoa lile wazo ya kwamba twende tukawaambia hawa watu ambao wanataka kumuoa dada yetu watairiwe. Na baada ya kutairiwa wakiwa kwenye maumivu makali nchi nzima, wakaenda wakawaua. Sasa wakati baba yao anakufa, alikumbuka lile tukio kwa sababu alifadhaika sana. Akaongea mambo ambayo alikuwa anailani ile hasira ambayo mwanae Lawi akimuongoza Simeon waliifanya na ile idea ya kuwaua lile taifa. Lakini Mungu akachukua neno moja tu katika ile Mwanzo wa 49, habari ya Walawi, akasema hivi, nitakutawanya miongoni mwa ndugu zako. Sasa lile neno la nitakutawanya miongoni mwa ndugu zako ndo Mungu akalitafsiri sasa, afu akalitengenezea utaratibu. Ndio maana Walawi wakaingia kwenye huduma ya madhabahuni. Lakini jambo lingine ambalo watu wengi hawalijui, Walawi au wana wa Lawi walikuwepo na vitengo vikubwa viwili. Cha kwanza ni kitengo cha ukuhani, ambako huko kulikuwepo kuna mambo yote, kubeba sanduku, kusimamia patakatifu pa patakatifu na mambo mengine. Lakini kitengo cha pili ambacho ni sensitive, ambacho watu wengi hawakifikirii sana, ni uimbaji. Ndugu mtazamaji, nataka nikwambie waimbaji katika Walawi walikuwa ni wengi kuliko makuhani. Kwa hiyo ni kama vile sasa hivi kwenye makanisa hawa waimbaji sisi tunawatenga na pengine hata fungu la kumi hawachukui. Lakini nataka nikwambie katika sehemu ya Walawi waimbaji wana nafasi kubwa zaidi kuliko hata makuhani, na pia wao wanastahili kuchukua fungu la kumi tena zaidi kuliko hata makuhani. Yeah, so Lawi alizaa wana watatu. Nitasoma katika kitabu cha Hesabu 3 mstari wa 17, Biblia inasema, na wana wa Lawi walikuwa ni hawa, majina yao Gershon na Kohathi na Merari. Sasa huyu pia kulikuwa na mtoto wa kike. Lawi alizaa mtoto wa kike, na huyu mtoto wa kike wengi hawamjui.
Huyu mtoto wa kike alikuwa anaitwa Yokebedi. Na Yokebedi, ili jina ni geni kabisa kwa wasoma Biblia wengi. Yokebedi ndio alikuwa mama yake Musa, mama yake mzazi Musa. Kwa hiyo mama yake mzazi Musa ni mtoto wa Lawi kabisa. Utampata katika kitabu cha Hesabu 26 mstari wa 59. Biblia inasema, na jina la mke wa Amram aliitwa Yokebedi binti wa Lawi, ambaye alizaliwa kwake Lawi huko Misri. Na huyo Yokebedi akamzalia Amram Haruni, Musa na Miriam. Kwa hiyo Musa kwa upande wa mama, babu yake kabisa alikuwa ni Lawi. Yaani Musa, Haruni pamoja na Musa, Haruni pamoja na Miriam. Hawa ni tumbo moja. Mama yao anaitwa Yokebedi. Babu yao anaitwa Lawi. Lakini sasa huyu huyu Lawi katika wale watoto wa kiume ambao nimewataja aliowazaa, kulikuwa na huyu anaitwa Kohathi. Kohathi ndo aliyemzaa babake, baba yao hawa akina Musa. Labda tuone, ambaye alikuwa anaitwa Amram. Sasa tumetaja watoto watatu wa Lawi na miongoni mwao kuna huyu Kohathi. Tusome katika kitabu cha Kutoka 6:18. Biblia inasema hivi, na wana wa Kohathi ni Amramu na Ishari na Hebron na Uzieli. Na miaka ya maisha ya huyo Kohathi ilikuwa ni miaka 133. You see? Kwa hiyo Kohathi ndo alimzaa Amram. Amram alikuwa anamuita Yokebedi shangazi kabisa, shangazi kabisa, kwa sababu Kohathi na Yokebedi ni tumbo moja. Kwa maana hiyo Amram alimuoa shangazi yake, na Mungu kuanzia hapo kwa kupitia Musa ndo akatoa ile amri kwamba marufuku ndugu kuoana. Lakini Mungu alifanya makusudi kwa sababu alikuwa anataka Walawi wasichanganyikane na mbegu yoyote. Yaani Walawi watoke kwa baba yao Lawi ambaye alikuwa ni mtoto wa tatu wa Yakobo. Sasa baada ya hapo sasa na kuacha kuchangamana au kuoana ndugu na ndugu, ndipo Mungu akaanza kuliexpand kabila la Walawi na akaanza kulitenga maalum kwa ajili ya utumishi wa madhabahuni, ikiwemo ukuhani, kuingia kule patakatifu pake na kadhalika. Kwa hiyo Mungu akawa anazungumza na Waisraeli, ama tunasema alikuwa anazungumza na dunia kwa kupitia Walawi, lakini akaweka kitengo cha uimbaji kwao. Kwa mfano, watu walioandika nyimbo au waliokuwa waimbaji kwenye Biblia wote walikuwa ni Walawi na alikuruhusiwa kabila jingine. Lakini ukienda kwa upande wa Yuda, Mungu aliamua ya kwamba kutoka kwenye kabila la Yuda wazaliwe watawala. Ndio maana Yesu akazaliwa katika kabila la Yuda, na wale wafalme wote kuanzia mfalme Daudi na wale wote waliofuata wafalme zaidi ya 18 ambao wote wameingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu wakiwa na vyeo vyao vya ufalme. Ndio maana Yesu aliitwa mfalme wa Uyahudi. Wale walikopo ni watawala. Unaona kina Zerubabeli wametajwa kwenye wakati ule wa mishoni wa Babe Watemi, yani unaona. Kwa hivyo sasa tunasema kwamba Daudi alihijack mfumo alihijack mfumo wa kuimba na uimbaji kwa ujumla. Na katika nyimbo 15 tutajifunza wakati mwingine, nyimbo 15 zilizoandikwa kwenye Biblia, aliandika nyimbo nyingi nzuri sana, alikuwa ni Mfalme Daudi. Sasa inakuwaje? Mungu aliruhusu kwa sababu hii sekta ya uimbaji kama ambavyo nimeelezea awali ni sekta nyeti, na Daudi alikuwa ni mtu maalum sana kwa Mungu, na ndio maana Mungu alitaka auonje au asimamie uimbaji, kwa sababu huyu alikuwa pia ameandaliwa kuingia katika orodha ya wazazi wa Bwana Yesu. Ndio maana Yesu akawa anaitwa kwa jina la ubini wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Sasa kwenye Biblia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ambacho kitabu hiki kimeandikwa na Ezra, Ambaye alikuwa ni Mlawi, ameandika kwa kirefu sana kuhusiana na kwaya ya Daudi. Ile kwaya ya Daudi maarufu kama kwaya ya Mfalme Daudi kwenye Biblia ilikuwa ina waimbaji 288. Hivi kwaya yenu kanisani ina waimbaji wangapi? Kwaya ya Daudi ilikuwa na waimbaji 288, lakini yeye Daudi alikuwa ni leader, alitengeneza ile kwaya. Ukisoma katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 25 kuanzia mstari wa 6 nitakusomea. Biblia inasema hao wote waliamriwa na baba yao waimbe nyumbani mwa Bwana wakiwa na matoazi, vinanda na vinubi kwa utumishi wa nyumba ya Mungu. Wa kwanza ni Asaf, wa pili anaitwa Yeduthuni na watatu anaitwa Hemani, wakiwa wanaamriwa na mfalme, maana Mfalme Daudi. Sasa unaona hawa wote waliotajwa kwa maana ya Asafu, Yeduthuni na Hemani walikuwa ni Walawi. Hawa ndo walikuwa wanatunga nyimbo, hawa ndo walikuwa wanapiga vyombo kama huo mstari wa 6 unavyosema. Kwa ile kwaya ile yote haikuwa na mtu anayetoka kabila lingine lolote. Mstari wa 7 wanasema hivi, na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana wote walikuwa wastadi, walikuwa 288. Kwa hiyo kwaya ya Daudi inahusifia sana, ilikuwa na watu 288 na wote walikuwa ni Walawi kama ambavyo agizo lilikuwa linasema. Kwa hiyo ambaye alikuwa anaongoza hiyo kwaya alikuwa ni yeye peke yake Daudi, na Mungu alimruhusu Daudi aimbe kama ambavyo alitaka Musa awe mwanzilishi wa kitengo cha uimbaji duniani au kwa mwanadamu, kwa maana ya praise and worship kwa ujumla aliweka kwa Musa. Kwa hivyo tulivyosema, na narudia tena, Musa hakuwa nabii, hakuwa kuhani. Musa alikuwa ni mwimbaji. Yaani hivi vingine vyote alivyovifanya kama ni karama au ni kipaji alichopewa na Mungu kikubwa ambacho yeye ndo alikizindua ni uimbaji. Unaona? Lakini unakumbuka hata Yesu, Biblia inasema wakati anaenda kusulubiwa walienda kuimba kwenye mizeituni. Biblia ya Kiingereza inasema they sang hymn. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe katika ambaye anatoka kwenye kabila la Yuda ambalo wanashare na Daudi alikuwa tunamuona aliimba pia. Kwa hivyo sasa in short ni kwamba Daudi alihijack uimbaji kwa sababu akikuwa kitengo chake, na Mungu alimruhusu akawasimamia Walawi kama mfalme. Biblia inasema waliimba kwa amri ya mfalme. Waliimba kwa amri ya nani? Ya mfalme. Kwa hiyo yeye mwenyewe aliamua kuingia na kusimamia ile kitu ya uimbaji na akatunga nyimbo za kutosha.